Mimi naitwa Mohamed Raza Dewji, ndio mwenyekiti wa jumuiya ya Khoja Shia Ithnashari Dar es Salaam. Mazumuni ya kufanya haya, mazumuni ni kibinadamu. Sisi ni wazaliwa hapa, wazazi wetu wazaliwa hapa, na sisi ni Watanzania na tunaipenda Tanzania na tunapenda Watanzania. Ndio maana tumeamua kwa watu wa hali chini, watu wasiojiweza, tumeweka kambi hizi kwa ajili ya kuwasaidia kucheki afya zao kabla hawajapata maradhi, sababu ukicheki maradhi kabla hujayapata ni rahisi zaidi kuyaweza kuyashughulikia. Na kucheki macho, wengi unajua mara nyingi hawajui kuwa na matatizo ya macho, wataona ni kawaida, kumbe sio kawaida. Kwa hiyo tunacheki macho, tunacheki afya, na kama itakuwa imetokea kwa mtu anahitaji kuondoa mtoto wa jicho, operation ya mtoto wa jicho, tutampangia na atafanyiwa operation hiyo bure kwenye hospitali zetu. Iweza mtu yote. Na baada ya hapo naye tumeshirikiana na Muhimbili hospitali Damu Salama, tunajaribu kukusanya damu kwa ajili ya kuwapa Muhimbili naye. Kwa hiyo jamii yetu naye wengi wanakuja, na tunaomba watu watokeze kwa wingi ili tuweze kupata damu nyingi na tusaidia pale Muhimbili. Unajua maajali kila siku yapo na Muhimbili kila siku wanahitaji damu. Kwa hiyo kwa ajili ya hiyo tumejaribu kutafuta michango na jamii yetu na kushirikiana na institutions zingine zilizokuwa nje ya hospitali, tumeshirikiana kufanya jambo hili. Mungu atasaidia kama tukiweza imefanikiwa na tutaweza kuendelea, tutaendelea tena mwaka kesho inshallah.
Na hiki ambacho mmekifanya, unaweza kuambia Watanzania kimechukua
Hizi mbili tunajaribu hapa na wenzetu wa jamii yetu wako Mwanza naye wanajaribu kuchangia damu. Mtegemea tukipata pint 10,000 tutashukuru sana, itasaidia Muhimbili kwa muda mrefu kidogo. Utajua baada ya sensa hii, lakini utakuta zaidi ya milioni 6-7 ni wenyeji wa Dar es Salaam. Kwa hiyo siku mbili tatu haitoshi, lakini kama wengine jumuiya zingine wakijaribu kuiga hii kitu ni safi zaidi, itasaidia wanyonge na watu zaidi ya hali ya chini. Yeah. Muhimu sana sana, lazima tuunge mkono Mheshimiwa Rais, kwa sababu sensa sio kuhesabu vichwa peke yake, unasikia? Kwa sababu kuna maswali mengi pale. Kwa hiyo yatatusaidia serikali itajua wangapi wana ugonjwa, wangapi watu wako, ili waweze kuandaa barabara zijazo, maji, umeme, kila kitu inategemea na sensa. Kwa hiyo kuhesabia ni muhimu sana ili isaidie serikali kupanga mipango yake ya miaka 10 ijayo. Tunatakiwa tushiriki sana ili tuhesabiwe.
La mwisho, wewe umeshahesabiwa?
Mimi tayari Mungu amenijalia, jana nimehesabiwa na familia yangu duniani hapa.
Mimi na swali moja
Kwa sisi tunachofanya tutegemea fadhila hizo tupate kwa Mwenyezi Mungu, lakini hatuna faida nyingine yoyote.
Faida kubwa hiyo.
Faida kubwa kuliko hata ya duniani, kwa sababu ulimwengu ni utapata faida ya siku mbili hapa, lakini kwa Mungu utapata faida ya maisha. Kwa tunafanya kwa ajili jina la Imam Hussein na kwa ajili yeye alikuwa mjukuu wa Mtume na kupata faida yake kwa Mungu peke yake. Asante.
Ni mwakilishi wa Bilal Muslim Mission of Tanzania na ni mkuu wa tablighi katika kanda ya Pwani na Kusini, lakini nipo hapa kuwakilisha Bilal Muslim Mission of Tanzania katika maadhimisho haya ya kumbukizi ya mambo au harakati ambazo alizozifanya mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuhuisha Uislamu, lakini pia kueneza sera muhimu ya kufata nidhamu ya Uislamu na tamaduni za Kiislamu na uadilifu kiujumla. Ni kwamba katika siku kama ya leo tuna mjumuiko wa taasisi mbalimbali za kidini ambazo taasisi hizi zimeandaa program maalum za activities ambazo wao wanashughulika nazo katika utendaji, hasa katika kulenga yale mambo ambayo au mafundisho ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituachia, lakini hasa pia ni katika kurelate masuala haya yote ambayo yanatolewa, ikiwemo kutoa misaada ya kutoa kambi ya macho, kutoa matibabu, kufanya check up na mambo mengine na huduma nyingine ambazo zinazohusu elimu na mengineyo.
Yote haya yanahusu kile ambacho mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Imam Hussein alayhi salam alitoka kwa ajili ya kwenda kukipigania katika ardhi ya Karbala. Mjukuu huyu Imam Hussein ni moja katika wanaharakati wakubwa sana katika ulimwengu huu, na ni moja katika watu ambao wamekuwa ni moja katika sababu inaowapa ushawishi watu wa kufanya baadhi ya mambo katika jamii, kwa sababu alianza yeye. Baba yake ni Imamu Ali alayhi salam, mama yake ni Bibi Fatima, kwa anarelate moja kwa moja na ukoo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu ya yeye au sababu ya sisi kumtaja hasa inapofika mwezi Muharram, msimu kama huu, ni kwa sababu ya kile kitu ambacho alichotoka nacho katika maisha. Siku zote umuhimu wa kitu au umuhimu wa harakati zako zinaonekana na agenda au sera ambayo uliotoka nayo, umetoka kwa ajili gani? Kwa hivyo Imam Hussein yeye lengo lake la kutoka alisema kwamba inni, mimi sijatoka, ma kharajtu ashran wala batran wala dhaliman wala mufsidan, mimi sijatoka kwa shari, sijatoka labda kufanya ufisadi, sijatoka kujionyesha kwamba naweza. Hapana, mimi nimetoka, innama kharajtu li talabi lislah fi ummati jaddi, nimetoka kutafuta sulhu katika umma babu yangu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uridu an amura bil ma'ruf wa nahi anil munkar, lengo langu mimi ni kutaka kuamrisha mambo mema, wanadamu warudi katika straight way, warudi katika mstari, mwanadamu amheshimu mwanadamu mwenzake, kila mmoja aangalie ana hadhi gani katika dunia na achukue advantage gani katika dunia. Lakini pia kama wanajamii tuna haja ya kuangalia kila mmoja ana nafasi gani katika dunia na anaweza kufanya nini, lakini yote iwe katika mlolongo wa maadili mema. Kwa hivyo Imam Hussein alitoka kwa ajili ya kuambia umma, jamani, huko tunakoelekea siku ambako Mungu anataka tuelekee. Tuna haja ya kurudi nyuma, tuna haja ya kukaa chini, tujiangalie nafsi zetu. Tumekuja duniani, tutaondoka. Je, tunaacha vipi athari katika ulimwengu? Kwa hivyo Uislamu mpaka tunao hapa tunajivunia nao Uislamu. Kuna viongozi ambao wamepita hapo nyuma, wamepigana vita, wamefanya ya kufanya mengi, lakini amani pia tunayoiona ni kwa sababu wa viongozi ambao waliopita nyuma ambao wamekuja kupigania hii amani tuliyokuwa nayo sasa hivi. Kwa namna moja au nyingine wamekuwa ni mchango mkubwa sana katika jamii yetu, na ndio maana leo hapa tunaona taasisi mbalimbali zipo katika kuadhimisha na kusapoti kile kitu ambacho alichokifanya mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Imam Hussein alayhi salam.